Karibu sana katika kipindi kingine cha Physics Practical, mtazamaji na unayeendelea kujifunza kupitia chaneli hii, nikukaribishe kwa mara nyingine tena katika part 2. Tumemaliza part 1 kuzungumzia introduction to practical. Part 1 tukaona vitu muhimu ambavyo wewe mwanafunzi unapaswa kuvifahamu wakati unaenda kufanya experiment. Kabla ya kwenda moja kwa moja katika experiment, ni vitu muhimu ambavyo tumevizungumzia. Kwa hiyo upaswi kukosa video hiyo, ni muhimu sana. Tunaendelea na part 2 au sehemu ya pili, physics practical graph plotting. Katika physics experiment, experiment yoyote inakuwa na graph, inategemea na objective ya topic au objective ya experiment yenyewe au aim of experiment. Kwa hiyo tuzidi kuwa pamoja hapa tuweze kujifunza kitu kingine muhimu pia. Katika graph plotting tunazungumzia vitu ambavyo vitatusaidia katika uchoraji wa graph. Kipengele cha kwanza ambacho tutaenda kukiona ni tunasema ni components of a graph. Components of a graph. Graph inakuwa na title, title of a graph. Title of a graph inakuwa inaonyesha which items you are going to plot. Kwa mfano unapaswa kuchora graph ya, let's say, grafu ya length against time, against t square period. Let's say length, plot a graph of length in centimeter against t square. Let's say this one. Sasa ni kwa namna gani mwanafunzi unapaswa kupresent ile sentensi ya title? Ni kitu ambacho ninaenda kukuonesha hapa. Kwa hiyo katika title of the graph unapaswa kuandika katika graph paper kwamba in a capital letter the graph, unapaswa kuandika the graph, of L. They say length, mara nyingi huwa tunatumia letter L ambayo inakuwa katika centimeter. So the graph of katika herufi kubwa L in centimeter against, kwa maneno not write, don't write VS, against t square ambayo inakuwa against t square, lakini jitahidi iwe katika sentensi moja, kwa maana isiwe, ikibidi unaweza ukaandika kwa namna hiyo kwamba the graph of length L against t square. Hiyo ndo namna ya kupresent sentence ya title katika graph yako, na huko tunakoenda mbele nitakuonesha grafu na vipengele vyake vyote. Hiyo ni kipengele cha kwanza katika graph plotting. Katika kipengele kingine ni katika scale, vertical scale, horizontal scale. Kipengele cha pili ni scale, kwa maana scale. Tunapozungumzia scale tunamaanisha vertical scale ambayo inakuwa katika vertical axis na horizontal axis. How to write in your graph paper vertical scale, tunasema you have to write it in this way. Baada ya kuandika title, Unapaswa kuandika scale, then down unaandika vertical scale, unaweka doti mbili, alafu unaandika 1 cm, alafu represent. Sasa hapa utaenda kuandika baada ya kutafuta scale, then you come to horizontal scale, horizontal scale, the same 1 centimeter, represent, na hapo utaenda kuandika scale yako ambayo utaenda kuitafuta kulingana na data zako. Na hiyo ndio namna ya kupresent scale katika graph paper yako, katika uchoraji wa graph. Nadhani tuko pamoja hapo na unanipata kwa uzuri kabisa. Tukienda katika kipengele kingine, baada ya kuona scale, sasa tutaenda kuona namba tatu ni axis, vertical axis, horizontal axis. The way ambavyo unapaswa kupresent pia katika axis, tunasema kuna kuwa na vertical axis. Let's say this is vertical axis, ni mstari ambao unakuwa unasimama. Then you have horizontal axis, utaweka hapo arrows, utaweka arrows, then na hapo utaweka arrows. Sasa it depends the graph, kitu ambacho unaenda kukitolea. Let's say this is length, utaandika length, length L in centimeter, na huku utakuja kuandika t square, t square second square kwa upande huu. Na mara nyingi ukiwa unachora graph kwa kutumia graph paper, usiandike katika eneo hili hizi representation za scale. Kwa hiyo hiyo ndio vertical axis, horizontal axis. Kwa hiyo kama umeambiwa plot graph of mass against the extension, mass itakuwa katika upande wa namna hiyo, na katika horizontal axis itakuwa katika upande wa extension, utaandika extension. Lakini kulingana na grafu yetu ambao mara nyingi napendelea kuitumia katika kukufundisha, tunatumia length, napenda kutumia length na period, na hakuna sababu ambazo naweza nikukueleza kwamba kwa nini natumia hizi. Ni sawa tu ningeamua kutumia kitu kingine. Kwa hiyo usijiulize maswali kwa nini unapenda kutumia length na period. Twende katika kipengele cha nne, component of the graph. Kipengele cha nne ni point transfer. Point transfer hapa tunazungumzia the way ambavyo unapaswa kutransfer pointi zako ambazo unapaswa ulizozitolea katika graph, na hii ndio itakutengenezea best line ya graph, itakutengenezea correct graph na utaweza kuvuna marks zote katika graph yako. Twende nikuoneshe the way ambavyo unapaswa kuchora hizo point. Tukianza katika hii point transfer, kwa mfano nimechora vertical axis, horizontal axis, then Baada ya kuchora, let's say unajua nature ya graph, tukulie pointi zina mstari wetu, graph yetu inapaswa kufika hapo. Tunapozungumzia point transfer, kwa maana point isiwe mbali, isije katokea katika direction hii. Hii itakuwa ni error kubwa katika graph plotting. Kwa hiyo tunasema point ziwe katika hii line, naweza zikaingia zote au zikaingia tatu. Kama ni point tano, moja ikatoka upande wa pili na nyingine ikaja ikatoka upande wa tatu. Hii graph itakuwa haina matatizo na utaweza kupata grafu itakuwa sahihi. Then katika grafu ambayo unataka pia ni kuonesha hapa, mfano point transfer. Let's say graph yetu iko namna hii. Ikitokea graph yako iko hivi, point tatu zimetoka upande mmoja, lakini vile vile mbili zimeingia katika upande wa pili. Hii graph inakuwa na error kubwa kwa sababu point tatu hizi zimetoka nje ni nyingi sana. Tunasema point nyingi ziingie katika line, au ikitokea zimeingia mbili, itokee tu kwa mfano point moja hapa iwe ime cancel iingie katika upande wa pili. Let's say point nyingine imekuwa imeingia katika mstari, mbili zimetoka nje, na hii graph itakuwa sahihi. Lakini ikiwa imetoka nje upande wa pili, vile vile itakuwa sahihi. Kwa hiyo pointi zinaweza zikawa moja upande mmoja na nyingine upande wa pili, kwa maana pointi inaweza ikatoka huku moja au huku moja au zikawa mbili huku moja, sawa. Kwa hiyo hiyo ni point transfer. Na katika usahishaji, ikiwa iko mbali sana, let's say this one, kwa wakati unasahisha hapa, utasahisha hii, utapata hii grafu, hii point utakosa marks kwa sababu iko very very far with your data. Kwa hiyo utasahisha hapa, utatoa marks hapa. Hii let's say utakosa marks kwa sababu iko mbali katika miongoni mwa data zako, itakuwa na error kubwa. Na hiyo ndio concept katika point transfer. Kama una maswali utaniuliza katika comment, lakini pia kuna namba yangu hapo, utazidi kunipigia, piga moja kwa moja, usitume ujumbe WhatsApp kwa sababu sometimes unaweza usiwe hatuko online muda wote, kwa sababu tunashughulika kuandaa vipindi vya namna hivi na ili uweze kujifunza zaidi. Kwa hiyo unaweza ukachelewesha kujibiwa kupitia WhatsApp, lakini ukituma ujumbe wa kawaida au ukapiga moja kwa moja unakuwa unanipata. Namba yangu inapita hapo na utaweza kunipigia moja kwa moja. Tukienda katika kipengele kingine ambacho ni namba 5, best line. Vile vile kama nilivyosema katika point transfer inatengenezwa pia best line. Ukiweza ku point zako zikawa zimekuwa located vizuri, una uwezekano mzuri wa kupata best line. Best line ni graph ambayo imeelekea katika direction sahihi. Let's say graph yako inapaswa, let's say y is equal to 2x let's say plus c. Hii grafu iko positive intercept kwamba y is equal to mx plus c hapa. Hii tunaweza kusema plus a. This is gradient and this is y, but this one is y intercept, kwamba y intercept x is equal to 0. Kwa hiyo tukiweka 0 hapa kwamba y anakuwa ni sawasawa na c. Hicho ni kitu ambacho Unapaswa kukifahamu, na hapo mbele itakuja kukuonesha how to determine the nature of a graph ambayo itakuwa ni part 3 katika lesson yetu ya physics practical introduction. Y is equal to 2x plus a, y is equal to mx plus c. Hii graph inapita katika direction gani? Ukitizama slope ni positive na y intercept ni positive. So kama slope ni positive, graph yetu itasimama kwenda juu. Sasa kama inasimama kwenda juu, itakatiza wapi? Itakatiza katika y positive. Y positive ni hapa. Kwa hiyo best line itakuwa imepatikana kwa staili hiyo, kwa maana imepita katika direction sahihi. Lakini ikiwa ukipitisha hapa katika origin na hii y intercept is not equal to zero, utakuwa umekosea na utakuwa hauko sahihi. So unapaswa kuelewa vitu vya namna hii, na ni kitu ambacho ni muhimu katika component of a graph. Almost graph inachukua marks kubwa baada ya data, na unapaswa kuifahamu hivyo. Namba 5 ni best line. Lakini graph ya pili inaweza ikawa inapita katika direction hii. Let's say y is equal to hapa kwa mfano, let's say kwa mfano y is equal to negative 2x plus 1. Ukitizama hii graph ni kwamba ina negative slope, y is equal to mx plus c. Hapa na kuonesha uweze kuelewa best line kidogo, upate na nature of the graph. Inapita positive y ambayo ni hii positive y, lakini negative slope, kwa hiyo itakuwa inateremka hivyo, na hapo utakuwa umepata best line na correct graph itakuwa sahihi. Kwa hiyo unapaswa kujua direction graph yangu inapita katika direction gani. Inaweza ikawa inapita origin, inaweza ikapita y positive, lakini vile vile inaweza ikawa inapita y negative, lakini vile vile inaweza ikawa inapita katika direction ya namna hiyo. So very important on your best line. Number 5 component of a graph. So twende katika number 6. Ndugu mtazamaji na unayejifunza kupitia kipindi hiki, tuko pamoja katika components of the graph lesson number 2. Twende katika point ya 6, slope locating or slope allocating. Slope allocation ni namna ya kuitamka, lakini tunaenda kuonesha the way ambavyo unapaswa kulocate a slope katika graph yako. Let's say umeshachora hapo, this is horizontal and the vertical. Let's say your graph is cutting here, iko hivyo, na unapaswa kuweka slope. Pointi yako ya kwanza iko hapo, pointi yako ya mwisho iko hapo, pointi ya tatu, and let's say this is your point. Unataka sasa kuweka slope. Slope tunasema iwe katikati ya data ya mwisho au data ya pili kutoka mwisho, kwa maana data kubwa kuelekea data ndogo, kama unavyotizama hapo dotted lines hivyo, utaenda kuona dotted lines kwa direction ya namna hiyo. Hapa tunaweza tukafuta na tukachora line nyingine. They say this is dotted lines. Then utaenda kuchora changing, let's say length in centimeter na change in, they say t square Second square. Ni vitu muhimu upaswi kuviacha katika slope location. Kutakuwa na length, kutakuwa na t square, second square, kutakuwa na centimeter au meter, inategemea the way you have been asked katika experiment yako. Hiyo ni slope location. Cha muhimu ni kuzingatia kwamba don't use full line katika, usitumie labda mstari wa namna hii, hiyo utakuwa katika makosa. Twende katika namba 7. Namba 7, kitu cha muhimu sana ni SI units. SI unit utaitumia katika title kama nilivyokuonesha, kwa maana ukiandika length, make sure you put a SI unit. Ukiandika length au L bila unit utakuwa umefanya makosa na utakosa maksi katika kipengele hicho. Na scale unapaswa kuweka let's say 2 cm vertical, let's say horizontal 2 second square. Hivi ni vitu muhimu ambavyo unapaswa kuzingatia. Kila point ya scale unapaswa kuweka unit, title units, slope kama nilivyokuonyesha hapo, slope location, hapa kuna units unavyotizama hapo, na hapa kuna units. Ukiandika t square bila unit utakuwa umekosa na L utakuwa umekosa. Vile vile axis, katika upande wa axis ukitizama hapa kuna unit na hapa vile vile kuna unit. Hiyo ndio function ya SI unit katika pointi ya hizo ambazo nimekuonyesha. Kwa hiyo component of the graph, nadhani nimemaliza vipengele hivyo, viko saba. Nadhani umeelewa na umeweza kupata components of the graph. Sasa ni somo gani ambalo tunaendelea nalo? Usiondoke, tunaweza tukaenda mapumziko kidogo, halafu tukapata tangazo pengine ambalo linahusu mambo yetu haya ya kujifunza, na unaweza ukafaidika. Lakini kabla tujaenda katika mapumziko hayo, ni kwamba tuende tuone sasa vile vipengele namna vilivyowekwa katika graph yetu. Hiyo ni table of results kama unavyoiona, length against t square. Twende tuone sasa the nature of the graph namna ilivyo. Ukitizama hapo, kwa maana kunakuwa na kuna title kama unavyoiona hapo, ikiwa na unit centimeter na ikiwa na second square. Hiyo ni title. Lakini vile vile unaona kwamba kuna scale location, hiyo ni vertical scale. Unaona katika scale yangu hapa 0 to 0 to 20. So hii tunachukua kama ni 1 cm sababu tumetumia scale ambayo ipo katika Excel. So graph paper yetu ya kawaida inaonesha. Kwa hiyo nadhani utakuwa unanielewa hapa moja kwa moja. Kwa 1 cm inawakilishwa na 20 cm, 20 cm. So vertical scale 1 cm represent 20 cm, horizontal inawakilishwa na 0.5. Tazama hapo 0.5, 0.5. Kwa hiyo hiyo ni scale. Tukija katika kipengele kingine ni axis. Kama unavyotizama hapo, axis ni kwamba ipo hapa vertical axis na horizontal axis, horizontal axis katika graph yetu, lakini hii ilipaswa kuwa katika direction ya namna hii, kwa maana Ilitakiwa kuwa upande wa huku mwisho kabisa katika graph paper yetu. Kwa kuwa hii ni Excel, kama nilivyokuonyesha hapo mwanzo, inabidi uzingatie kile ambacho nimekwambia, lakini inakuwa upande wa chini. Hiyo ni axis. Kingine ni point transfer. Point zipo hapa hazionekani vizuri, lakini tunaweza tukazishape hapo, kwa maana labda point ya kwanza labda ilikuwa hapo, labda point ya pili ikawa hapo, labda point ya tatu ikawa hapo, na labda point nyingine ilikuwa hapa, lakini nyingine ilitoka nje wapati hapa hapa karibu. Unaona point allocation, point transfer ziko hivyo. Hivyo ni vipengele ambavyo tumeviona, lakini kingine ni scale, what slope location, kama nilivyokuonyesha hapo. Unaona hii slope ilivyokwenda inapita mpaka hapo, inaonyesha slope location dotted lines. Hii ni slope, lakini unit zake change in length then change in second square or t square. Kwa hiyo ni vipengele SI units, kila kipengele unaona kina units: title, scale, axis, slope, location. Na hiyo ndo graph ambayo unapaswa kuifahamu na kwenda kuijua, kuifanyia mazoezi na kuifahamu. Hicho ni kitu ambacho unapaswa kukifahamu kwa umakini mkubwa. Tukienda katika vipengele hivyo, kulikuwa na title of the graph, title of the graph. Kuna scale, vertical and horizontal scale. We have axis, vertical and horizontal axis. Kuna baseline, kuna point transfer. Lakini number 7, kuna number 7 ni SI units, SI unit, title, scale, axis, point transfer, baseline, slope allocation. So wakati unakwenda kufanya assessment unazingatia vipengele hivyo. So we tick and here we tick, na hapa tuna tick. Ukiwa umepata kuna maksi zake. Kwa tunaangalia vipengele hivi katika graph plot, na tunapokuwa tuna mark hapo, utapewa tick, then tick with marks, then tick, na hapo utasaisha, na kuja hapo utasaisha, na kuja hapa utamark, then point transfer ambazo zitakuwepo zikiwa vizuri, nazo zitakuwa marked quarter. Hapa kutakuwa na max, then max, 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 na hapa kutakuwa na max. So that is the assessment of your graph and that is the components of a graph. Sasa somo ambalo linaendelea kabla kutoka mapumziko, baada ya kutoka mapumziko tutaenda kuona kitu muhimu ambacho kinaitwa kama unavyotizama, tutaenda kuona scale determination, scale determination ya data. Kuna swali ambalo nilipata kama how to put a scale with decimal place, with decimal places. Unakuta data zina decimal place zaidi ya mbili, zaidi ya tatu. How to put in your graph paper. Nipo hapa kwa ajili yako, usiondoke na twende mapumziko. Tukirudi tutazungumzia hicho kitu scale determination.
Habari njema ewe mdau wa elimu Yaani mzazi, mwalimu na mwanafunzi. Hivi sasa ni wakati mzuri wa kuwawezesha wanafunzi hasa kidato cha tatu na kidato cha nne kuweza kufanya vizuri mitihani yao ya mwisho, yaani NECTA kwa kidato cha nne. Hivyo mimi kama mdau nimemwandalia vitabu bora vya practical, yaani Biology Practical Guide na Chemistry Practical. Vitabu hivi ni vyema mwanafunzi awe na kitabu chake ili afanye maandalizi ya kutosha kila mara. Biology Practical Guide ni colored printed na topic zote za practical, maswali muhimu ya kutosha na kimepangiliwa vyema kiasi kwamba mwanafunzi ataweza kuelewa vyema, na Chemistry Practical kina experimental questions with solutions. Hivyo vyote mwanafunzi atakuwa bora kuelekea mitihani yake, na pia mwanafunzi ataendelea kusoma nasi kwa maswali zaidi baada ya kuchukua kitabu. Mwaka 2022 wanafunzi na walimu wametoa shukurani nyingi sana juu ya vitabu hivi kwa kufaulu vyema, kwani vimetoa msaada mkubwa sana juu ya ufaulu wao wa somo la chemistry na biology. Gharama zetu ni nafuu sana. Biology Practical Guide ni shilingi 8,000 tu na Chemistry Practical 6,500 tu. Mawakala wetu wanapatikana Dar es Salaam, Ubungo, Morogoro, Msamvu, Ruvuma, Songea, Moshi, Same. Kwa mawasiliano zaidi tupigie namba 0620 22 61 09 au 0745 13 51 81. Karibuni sana, karibuni sana.
Karibu tena tuzidi kujifunza scale determination. Kama unavyotizama hapa data zetu ambazo uko nazo, tunaenda kuzitumia kuchora graph. Sasa the way ambavyo unapaswa kudetermine, kutambua how scale can be calculated. Ukiona data zetu hapa ziko decimal place. Sasa katika graph paper tunaziwekaje? Tunatafutaje scale? Vitu kama vya namna hiyo. Hizi data hazina shida kama za upande huu, lakini the way unavyopaswa kuzilocate kutafuta scale ni kitu kikubwa, ili ukikutana na data ambazo pande zote mbili ziko decimal places usipate shida kwa somo la leo. Scale determination tunasema ili uweze kupata vertical scale na horizontal scale, cha kwanza inabidi uwe na ushakuwa na graph paper yako, ushakuwa na graph paper. Let's say mstari wangu ambao nautumia ambao ni horizontal axis, a vertical axis, tuseme ni huu hapa, ni huu hapa, lakini kama ni graph paper unapaswa kuwa na kuacha nafasi, kwa maana utatumia hapo, lakini mstari mwingine let's say mstari wangu ni huo, na ninaweka hatua, hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, let's say ya tisa hiyo. Lakini vile vile ukiweka ya 10, kwa maana utakuwa umeweka hatua nyingine inaendelea juu, ile ya kuweka arrows. Mtazamaji, kuwa makini na tuzidi kuwa pamoja tuweze kujifunza kwa makini mkubwa. Ni somo muhimu wewe kama ni mwanafunzi, lakini vile vile inawezekana wewe ni mwalimu unaelekeza wanafunzi, unapaswa kufahamu yote haya. Tuna share vitu ambavyo ni muhimu sana. Nishachukua hatua, nishatengeneza steps, na hapa katika vertical, horizontal, step ya kwanza, step ya pili, step ya tatu, step ya nne, step ya tano, step ya sita, step ya saba, ya nane, lesi na hii ya tisa. Sasa unachopaswa kufanya, kila data, formula yetu ni moja katika vitu vya namna hii, kwamba kitu ambacho kipo. Kwa hiyo kwa upande wa vertical tuna hatua 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, na huku tuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So we have 10 by 10. Ni kitu gani ambacho, kwa nini nimeweka hivyo? Tena ni kuonyesha sasa the way ambavyo unapaswa kutafuta scale. Vertical scale tunasema graph yetu ni length against t square. Hii ndio graph yetu ambayo tunaenda kuichora. Sasa basi, the highest tunasema unachukua highest value divide by steps. Katika graph yetu step ni hizi hapa, kama unavyoona step ya 10 iko hapa na ya mwanzo ilikuwa hapa. Kama unavyotizama ilikuwa ni horizontal line na huku ilikuwa ni vertical line. Hizi ni steps. Kwa hiyo unachukua highest value katika vertical axis ambao ni 100 unagawa kwa 10. So will be 100 divided by 10, jibu unapata ni 10. Kwa hiyo kila steps itakuwa ni 10, lakini hii kwa maana ameanza ametumia mita. Tizama grafu yetu ametumia mita, lakini hapa itakuwa ni 10, 20, 30, hapa itakuwa ni 100. Hiyo ni katika interval na ndo scale ambayo utaitumia. Kwa hiyo ukija kuandika hapa vertical scale itakuwa 1 cm kama nilivyosema huko mwanzo, kama kuchukua divide by 10 hapa, divide by 10. Hiyo ni katika unachukua highest value, hichi ambacho nimekuonesha hapa. Hapana, hiki sio chenyewe katika hatua hii, tutaenda kukiona huko mbele. So unapaswa kujua kwamba ni 10 cm for each centimeter. Na vertical data, horizontal scale inachukua highest value. Ukitizama sasa katika data ambazo zina desimali, ukichukua hii point 3.96 almost ni sawasawa na 4, na data moja ya mwisho the lowest almost hii ni 1. Kwa hiyo data yetu kubwa itakuwa ni 4, lakini data yetu ndogo ni 1. Kwa hiyo rank au ile interval ya data zetu ni kutoka 1 mpaka 4. Kwa hiyo utachukua 4, the highest value ambayo ni 4, utagawa kwa 10 ambao almost will be 0.4. Chukua 4 gawa kwa 10 itakuwa ni 0.4. Kwa hiyo utakuja katika grafu yetu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kwa maana utakuwa ni 0.4, lakini inaweza ikawa Katika data unavyoitizama hapa, kwa maana unaweza ukaamua kwamba nitafute scale ambayo nitaenda nayo data yangu kubwa iwepo na data yangu ndogo iwepo. Kwa mfano nikitumia hapa, nikiachana na hizi ambazo zinaonyesha hapa, hii ni graph paper ambayo ninakuonesha ili ujue kama ni graph paper. Kwa utachukua utapata 0.4 hapa interval, 0.8 mpaka huku itakuwa almost ni 4. Kwa hapa 0.4 ipo na 0.7 data yetu ndogo ipo na kubwa itakuwa ni 3.96. Hapo ni kutafuta scale. Kwa hiyo vertical scale hapa kwa kuzingatia uandishi hapa itakuwa inakuwa represent 1 cm represent 10 cm, na horizontal scale hapa inakuwa ina represent 0.4 second square. Hii ni scale ambayo inaendana na data zetu katika table data unazoziona. Hiyo ni namna ya kutafuta scale, kwa maana unachukua highest. Kuna namna mbili, highest value divided by step, step ambazo ni hizi hizi hapa kama ninavyozipitisha, au unaweza ukaamua kwamba according to my data niende ngapi ili nifike nisikose 20, lakini vile vile nisikose 100. Kwa mfano kama hapa labda umechora grafu yako hapo, labda nitaenda hatua 5, 1, 2, 3, 4, 5. Data yangu naweza kusema naweza kuchukua 20, 40, 60, 80, 100. Kwa data yangu kubwa ndogo itakuwepo na data yangu kubwa ipo. Lakini vile vile upande wa horizontal labda kasema data yangu nitaenda 4, labda naweza kusema 1, naweza kusema nitaenda 1, hapa 2, labda 3, labda 4. Zikiwa hatua ni chache unaweza ukaongeza, ila huku ukapunguza, kwa maana unaweza ukapunguza kwa staili ambayo nataka nikuoneshe, ukaongeza ukasema nitaenda 0. Let's say 0.5 itakuwa ni 1, hapa itakuwa ni 1.5, hapa itakuwa ni 2.0, 2.5, let's say 3, 3.5, let's say here ikawa ni 4. Kwa data yangu kubwa itakuwepo ambayo 0.7 itakuwa maeneo haya, lakini data yangu kubwa 3.5, 3.96 itakuwa maeneo ya hapa, na hiyo utapata scale na utaweza kuandika katika graph paper yako. Hiyo ndio njia ya kwanza na ya pili. Hayo unaweza ukachukua highest value divided by scale divided by step, au ukachukua ukaassume kwamba niende hatua ngapi, interval ngapi, ili data yangu kubwa iwepo, data yangu ndogo ili iwepo. Lakini wakati unachukua hizi desimali, chukua namba nzima, usichukue desimali. Kama nilivyochukua 4, nachukua 1. Baada ya kuandika scale, kinachofuatia ni namna ya kuziweka hizi point. Twende namna ya kuput data in a graph. Tumeona kila data tumegawa, tumepata scale, lakini wakati unaenda ku present data katika graph paper kama hivi, Unapaswa kuzingatia kitu kifuatacho. Unachukua each data divided by scale. Katika vertical axis tumesema tumepata 10 sentimita, na huku tumesema tumepata 0.4 second square. Kwa hiyo each data you divide by 10 by 10 by 10 by 10 by 10, na huku utagawa by 0.4 by 0.4 by 0.4 by 0.4. Utakachokipata ni kwamba let's say tuchukue 100 kugawa kwa 10, tutapata 10. Kwa utaenda katika graph paper yangu utahesabu hatua 10, kwa maana sentimita 10, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kwa 100 iko hapa. Nitaisubiri data ya pili 0.4, nitachukua 3.96. Sasa hapa usichukue 4, uichukue kama ilivyo, kugawa kwa 0.4 nitapata 9.9. Kwa nitaenda katika graph paper yangu nitahesabu sentimita 9.9. Like say 9 iko hapa, point 9 inaweza ikawa maeneo haya. Kwa nitahesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9.1 2 3 4. Kwa kuwa hii mistari inaenda kwa 0.2 hapa, kwa point yangu itakuwa hapa, point yangu ya kwanza itakuwa hapo, na kila data utaigawa kwa scale hivyo hivyo. Kwa maana nikichukua data ya mwisho 20 gawa kwa 10 napata 2. Kwa hiyo nitaenda katika graph paper nitahesabu 1 2. Kwa hiyo point yangu itakuwa katika maeneo hapa. Nitasubiri data nyingine katika upande wa pili ina data 3.17, 3.17 divide by 0.4 utapata 7 point, hapo utapata 7, si 20, no, 0.7, 0.77 divided by 0.4 utapata 0.337, maana yake itakuwa 0.4. Kwa utakwenda katika grafu yako hapa 0.4, 0.2, 0.4. Kwa hiyo itakuwa hapa. Kwa hiyo ukigawa utaona data yako kubwa iko hapa na data yako ndogo iko hapa, na pointi zitakuwa zinajipanga na utaona graph yako inaenda katika direction ya namna hiyo. Lakini make sure you use a ruler to join your, let's say your point, let's say your point. Tumie ruler uweze kuunganisha. Sasa the way unavyopaswa kuunganisha, unapaswa kujua nature of the graph, ambalo ndio somo ambalo linakuja baada ya somo hili. Niseme tu somo letu limekuwa refu kwa muda huo, takriban dakika 40 na kitu. Nikushukuru sana kwa kuzidi kujifunza na usichoke, ni vitu muhimu unapaswa kuvielewa kabla ya kwenda katika experiment yeyote. Namna ya kuweka data nadhani umenielewa, na kama una maswali zaidi utazidi kunipigia na kuniuliza. Namba yangu inapita hapo. Unaweza kunipigia tukaweza kuzungumza kwa uzuri kabisa, na kwa msaada zaidi utapata hapo hapo baada ya kupiga simu. Nikushukuru sana, wakati mwingine nikushukuru kwa kujifunza. Usisahau kusubscribe, tuzidi kuwa pamoja kwa vipindi vinavyokuja. Shukrani sana. Kwa majina yanaitwa Mr. Maguru, Nadili na physics, chemistry na biology. Shukran sana, bye bye.